Mkuu wa idara ya habari katika upande wa mitandao wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Privadinho, yeye ameamua kuzungumza kwa kukanusha kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusisha mchezaji wao Fiston Mayele kuwa anatakiwa kwenda katika klabu ya Al Hilal ya Sudan, na tayari wamekwisha kutangaza dau kubwa na wako tayari kwa ajili ya kulitoa ili kumnasa mchezaji huyo. Taarifa za awali zilisema kwamba klabu hiyo ya taifa la Sudan wamekwisha kuandaa kiasi cha dola 600,000 ili kuweza kuuvunja mkataba wa Mayele, huku yeye mwenyewe endapo atakubali dau hilo na kwenda katika klabu ya Al Hilal ya Sudan, basi atapewa mshahara wa kiasi cha dola 12,000 kwa mwezi sambamba na usafiri, malazi na bonus nyingine nono. Sasa Privadinho ama Abiudi Shayo ambaye ndio jina lake halisi, yeye ameandika hiki: kuandika habari za usajili ni art, sio tu kitu chepesi kama waandishi wengi wanavyofanya. Mbaya zaidi, wengi wao wanakopi habari juu kwa juu bila kufanya utafiti wa kutosha. Kwa mfano, ukisoma hii taarifa mdogo wangu ameandika kuwa imetajwa, maana yake ni maneno ya kusikia, hana fakti, sio kosa. Kwa lugha ya sanaa ya mpira maana yake ni tetesi, lakini aliponiacha hoi mbele akasema sasa rasmi Mayele ataagana na Yanga. Ukisoma tena mbele akasema kwamba kama dili litakomaa, sijui kama anajua matumizi ya neno rasmi, maneno ya kusikia au tetesi, unasemaje tena rasmi? Yani unathibitisha kitu ambacho bado hakijakamilika. Uandishi wa habari za usajili ni sanaa, waandishi wengi wanakopi na hawajiridhishi na hawana upekee wa kuandika hizi habari. Kosa lingine katika habari, mwandishi bado amefanya kosa la kuto kujiridhisha kwenye taarifa yake. Anasema dola milioni 600. Je, dola ipi? Ya Marekani, ya Zimbabwe? However, je, dola milioni 600 ni sana bilioni 1.2? Ina maana mwandishi anataka kutuaminisha kuwa Mayele ndiye mchezaji ghali zaidi duniani, maana sijajua kama yupo mchezaji aliyeuzwa kiasi hiki. Habari za usajili ni sanaa, wengi wanachukulia poa sana uandishi wa tetesi za usajili. Sasa aliandika mengi kidogo hivi Abiudi Shayo ama Privadinho kuhusiana na tetesi hizo kwamba Mayele anahitajika katika klabu ya Al Hilal ya Sudan. Sasa na sisi tunafuatilia kwa karibu sana kujua hasa ni nini hasa ambacho kinaendelea, maana habari zinasema kwamba wakala wa Fiston Mayele amejaribu kugusia kuhusiana na hilo. Je, pia kuna ukweli? Tunafuatilia pia, tutakufahamisha.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.